Nilipokea lalamiko la ndugu Kiyeyeu kwamba alivamiwa shamba lake, ikapandwa miti na aliyepanda alikuwa ametoroka. Jambo hilo lilikuwa sababu ni mgogoro wa ardhi. Tulipokwenda kuwaliangalia, tulilipeleka kwenye baraza la ardhi la kijiji. Baraza la ardhi la kijiji lilisuluhisha mgogoro huo, likaona kwamba lilipofikia limefikia, likapeleka mgogoro huo kwenye baraza la ardhi la kata, ndiko walikoendelea huko. Baada ya hapo, haki ilionekana ni haki ya ndugu yangu Kiyeyeu
Ambaye yuko wapi? Ndio huyu bwana mwenye kofia.
mwenye kofia huyo hapa.
Ehe.
Mimi si kufumba na kufumbua sikuelewa vizuri, nikaona kuna jambo liko polisi kwamba Bernard Kiyeyeu anatakiwa polisi.
Jamaa akaibuka.
Hatimaye sikuwepo, mwenyekiti alikuwepo. Bernard Kiyeyeu alipokwenda polisi, polisi wakasema mgogoro ni wa ardhi, sisi hatuhusiki na mgogoro.
Kwa hiyo kwa kifupi yule bwana alishinda kesi.
Alishinda kesi.
Sasa wewe bwana, baada ya wewe kushinda kesi, wewe ulichukua hatua gani? Kwa nini hujakata rufaa?
Samahani. Anaposema nilitoroka, ninazo barua nyingi ninazoitwa kwenye vikao, ninazo zote. Ninazo barua kila kikao na kuwepo.
Sawa. Baraza la kata.
Na sijawahi kushitakiwa mkuu kwamba wewe umepanda hapo kwenye miti, kwenye mashamba, sijawahi kushtakiwa.
Hujawahi kushtakiwa na baraza la kata?
Mimi ndio nilikuwa napeleka, mimi nikiwa naonewa.
Ngoja kwanza. Mtendaji wa kata. Ngoja kwanza mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe mtendaji, hebu niambie, hiyo kesi unaijua?
Kwa kweli kesi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siifahamu kwa sababu mimi hapa nimehamia 2019 kutoka Mgololo.
Haya, mpe mheshimiwa diwani sasa bosi wako. Mheshimiwa diwani, kweli kulikuwa na kesi baraza?
Nimewahi kusikia kwamba kulikuwa na kesi hiyo na aliyeshinda alikuwa ni ndugu Kiyeyeu.
Wewe una nyaraka za baraza la kata zilizokupa ushindi?
Ninayo mheshimiwa,
Iko wapi?
hata nani la hakimu la mahakama kutoka pale la kesi yangu nimeshinda.
Unazo hapo? Ya kata. Haya, hebu tuone bana. Ngojeni msije mkamkaba bana. Inawezekana kuna hela za miti huko. Geuka tu huku bana, geuka huku. Huo mkoba ulikuwa ndani bana. Huyu bwana amekuja amejipanga kweli kweli. Mwanasheria yuko wapi wa halmashauri? Njoo hapa mzee, njoo. Maria kuna maji maji hapa anadondoka. Sogea huku, pita huku. Sogea hapa hapa ndo maji haya dondoki dondoki kidogo.
Hili ni faili la kutoka mahakamani nilipokuwa kwenye kesi langu, kushinda kwangu ni ndo faili hilo.
Haya, ngoja. Mwanasheria wa halmashauri yupo? Tarehe 8 mwezi wa 4 hiyo. Hukumu haki ni ya Kiyeyeu. Sababu ya ushahidi wa serikali, mwenyekiti mstaafu wa awamu ya kwanza, mwenyekiti wa kitongoji, katibu wa baraza, baraza la usuluhishi na ardhi, kata ya Kibengo. Mwanasheria yuko wapi? Ana dharura. Bwana, mbona huyu bwana anaonekana ana hukumu kabisa?
Mkuu wa mkoa.
Ngoja.
Na
Ehe, unasemaje?
Maelezo yako ya momo yote na majumbe wa momo wote
mkuu wa mkoa kwa kweli. Sasa kwenye msitu mule mna katani, kwenye msitu ule mkubwa ule mna makatani yamepanda.
yangu mimi.
Yani naumia. Ile haki naumia, napata shida.
Hamuna eneo sio la kwake mheshimiwa, eneo hilo sio la kwake, la wakina Kigodi sio analeta mbwembwe.
Miti ya kwangu ndio niachiwa na mzazi mimi. Sasa nitapelekwa wapi? Na mimi pale pale tu tegemeo langu jamani. Anapewa na serikali, hataki, anang'ang'ania pale. Sasa mimi niende wapi mkuu?
Uongo.
Nitakwenda wapi mimi?
Eneo lenyewe si la kwake, ni la Kigodi, la mkwe wangu mimi Kigodi. Eneo sio la kwake Mlove.
Wewe bwana umesema hii haijawahi kwenda baraza la kata. Mbona mimi naona hukumu hii?
Na nimekiri kwamba tulifika mpaka kwenye baraza la kata.
Ah, mbona ulikuwa hujasema vizuri bwana?
Baba, nimetamka kwamba tukaenda kwenye baraza, nikatamka akasema ameshinda Kiyeyeu, lakini mimi sikuona haki hiyo kwa sababu
Baraza akashinda nani? Haya, sasa nisikilize basi.
na baba
Kuna jinsi moja ya kufanya. Nayo ni kukata rufaa. Ni kukata nini? Kulikuwa na miti mingapi pale?
Sababu mashina yale, lakini nilikuwa ni eka moja na nusu, sasa sijajua. Ila sasa fence ameenda kupanda katani kwenye miti mingine aliyopanda kwenye shina.
Sasa wewe kwa nini usikate rufaa?
Waliposema natakiwa kwenda mkoani milioni 40, nikawa milioni 40 mimi sinazo.
Nani aliyekuambia milioni 40?
Walitamka pale pale barazani.
Hapana, sio kweli.
Wasema tunakwenda mkoani.
Sio kweli. Kukata rufaa wala sio milioni 40. Kwa sababu hili ni baraza, hukumu imetolewa. Ili wewe upinge hii hukumu unatakiwa uende kwenye baraza la miti yake, lakini alivuna. Aliondoka nayo.
Alivuna yeye.
Sasa tena wamekuwa waungwana, hata miti wamekuachia umeondoka nayo.
Wamepanda kwenye nini?
Ah, sawa. Unanielewa swala langu unalosema? Wewe unatakiwa kwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya, ndio ukaende kufungua rufaa. Sawa sawa? Kwa sababu tayari hili baraza limeamua, maana yake ngazi ya juu yake ni baraza la wilaya ambalo liko Iringa. Umenipata vizuri? Wala sio milioni 40, wasikutishe. Hamna gharama, unafungua tu. Sio milioni 40, wewe umejitisha tu mwenyewe. Kwa hiyo wewe nenda kakate rufaa. Umenielewa vizuri? Lakini msigombane sasa.
Hakugombana tu.
Uzuri miti ile si umevuna?
Ipo mingine mifupi, sio mirefu, ameweka katani katikati.
Ah, ile kwa hiyo wewe utakaje uivune au? Maana kama eneo sio lako ungeweza kusema ukweli tu kwamba bwana, eneo sio langu, naomba tu hii miti yangu niliyopanda niitoe niondoke.
Mkoa. Yaani hivi ninavyosema, pale nilipovuna pale kulikuwa nimepanda miti mingine. Huko hata amepeleka katani huko.
Ngoja basi. Wewe niambie ukweli.
Angekuwa ameacha huko sio pale.
Ngoja kwanza niambie ukweli, eneo lako sio lako?
La kwangu mimi baba na baba
Wewe ulipewa na nani? Nyaraka unazo hapo? Maana mwenzio ana nyaraka hapa.
hakuniandikia mimi. Baba hakuniandikia, alinipa yangu hapo.
Sasa basi kakate rufaa mahakamani. Mzee, weka kwenye mkoba wako vizuri.
Na hii kwenda mahakamani alipeleka rufaa yeye mwenyewe baada ya kuona kwamba hukumu la hapa la serikali ya kijiji, alipeleka akakata rufaa yeye mwenyewe, akaenda kwenye kata.
Alipeleka mahakama Iringa.
Ndio niliyofuatilia mimi nikaenda kusimama, ndio ikawa ndio hili sasa.
Ukashinda. Haya, hebu rudisha kwenye mkoba bana, rudisha. Sije kapotea hiyo.
Alipeleka mwenyewe rufaa.
Weka kwenye mkoba bana.
Si mimi. Lilikuwa liishia hapa hapa, anilipe gharama yangu kwamba ni shilingi 30 na ngapi.
Wewe tumsaidie mzee.
Amejianzia tu.
Yeye inaitwa koti la babu hilo. Kwa hiyo msigombane, mwache yule bwana tu akakate rufaa. Mahakama kama una haki itakupa haki yako. Wala usiwe na wasiwasi. Sawa bwana, ni utaratibu tu. Mlianza kijiji, mmeenda kata, sasa ngazi inayofuata ni wilaya. Sawa eh? Kwa hiyo muishi kwa amani sasa.